Bwana, timu yangu tuko tayari kuwapokea. Kwa sababu naoza yuko hapo, hakuna shida, lakini ni vyema hata mkivaa viatu hakuna ubaya. Onje onje kidogo leta.
Mara mbili mbili.
Ukiingia pale Mbwela Mbushi, madagaa yanayoenda kuvuliwa huko, kina mama wanaweka katika mafriza ni mengi sana.
Kweli kabisa. Hata sisi barafu tunachukulia Mwera.
Unaona maneno, kitu ambacho kilikuwa hakiko hivyo. Barafu mlikuwa mnachukulia wapi kwanza?
Molo na Somanga.
Walikuwa wanaenda Molo au Somanga?
Ndio.
Somanga ni Kilwa.
Eh.
Action. Tunaleta umeme katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya hii ya Kibiti, hasa maeneo ya Delta, na miongoni mwa maeneo hayo tunapeleka umeme ni Twasalie, Kiasi, Msala, Kihechuru na Maparoni. Na mpaka sasa hivi haya maeneo yote tunatarajia kupeleka umeme, na tumefanikiwa kufika hapa Kihechuru tayari tumeshamaliza kusimamisha LV line, yani umeme mdogo katika maeneo ya wakazi ya watu kijijini. Tushamaliza kuvuta LV line. Pia hapa Kihechuru tuna sehemu ambayo tutashushia transformer. Hii transformer inatokea kwenye line kubwa ambayo line kubwa inatokea hapa Kihechuru inaenda mpaka Maparoni. Sawa eh? Pale Maparoni kuna tapping point ambayo itaelekea Twasalie, Msala na Kiasi. Kwa hiyo maeneo yote haya umeme lazima atafika. Kwa hiyo tunashukuru sana REA kutupatia hizi tenda kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Lakini
John Solotu ni mkurugenzi wa umeme vijijini na ndiye kwa mara ya kwanza nilikuja na mbunge nikiwa na mwenzangu Advera kuja kuangalia namna bora kuleta umeme. Haikuwa rahisi kuja huku. Kwanza tulipanga kuwaletea umeme wa sola na mipango imekamilika, ikawa bado kuleta. Lakini mheshimiwa mbunge akaja akasema hapana, wananchi wangu wanafanya kazi za uvuvi, wanahitaji kuwa na mafriji, wanahitaji kuwa na umeme mkubwa na wa uhakika. Kwa hiyo sola hakukubaliana nayo. Akaja ofisini tukaongea na mkurugenzi mkuu, akasema nipatie wahandisi niende nao mimi site wakaone hali halisi ya vijiji vyangu, lakini pia wakaone maisha ya wananchi wangu kule, alafu waje kushauri cha kufanya. Tulikuja watatu, mimi, Engineer Divera na mzee Mkumbo ameshastaafu sasa hivi, lakini tulikuwa na mbunge. Tukiwa tunakuja, tulifika katikati, tukawa tunanong'onezana na Divera, hivi DG kweli alijua tunakuja huku? Tukamwangalia mbunge ana wasiwasi, sisi huku roho tumezishikilia hivi, boti inaenda hivi narudi hivi. Tukamwambia hakuna namna, twende. Tukaja tukashukia pale.
Kwa kweli kama alivyosema mkurugenzi mkuu, sisi ndio bodi ya wakala wa nishati vijijini. Hela inayotolewa na serikali au ya wadau wa maendeleo inapita mikononi mwetu. Serikali ya Rais Samia imeazimia kusambaza umeme katika vijiji vyote na baada ya vijiji vyote itafika vitongojini. Kwa hiyo safari ndefu inaanza na hatua za mwanzo. Hatua za mwanzo zimeanza na zitaendelea kama alivyosema mkurugenzi mkuu, kwanza zitafikiwa kama kilomita 3, lakini muwe na subira na kwingine zitafika.
Mtautumia umeme kwenye shughuli za kuzalisha mali, basi ile dhamira nzuri yote ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge itakuwa ni kutwanga maji kwenye kinu. So tunawatarajia sana ndugu zetu, tumieni umeme kuleta maendeleo. Na jingine, upo uwezekano hii line tunazojenga zisifike kwa kila mtu, kwa sababu mkandarasi tumempa scope ya kilomita 3. Sawa eh? Kwa hiyo tunaomba wale ambao watafikiwa na kilomita 3 waanze kuchangamkia kuunga umeme, na wale ambao hawatafikiwa basi watakuja watafikiwa baadaye, wala hilo msiwe na hofu nalo. Kwa hiyo bwana akiondoka mkandarasi, kazi inarudi serikalini, kwa maana ya Wizara ya Nishati kupitia TANESCO.
Wakurugenzi wetu wa bodi ya umeme vijijini, mkurugenzi mkuu wa REA, wataalamu wetu mliopo hapa, wakandarasi, wananchi kwa ujumla wake, assalamu alaikum. Mimi nimehemewa ya kuongea, lakini niseme tu kwanza, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu kwenye historia ya jimbo la Kibiti sisi tuna vijiji 58, tuna vitongoji 268, tuna kata 16. Hakuna kata hata moja ambayo haijaguswa na mkono wa Mheshimiwa Rais. Hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakijaguswa na mkono wa Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Rais ameenda kuuisha upya maisha yetu watu wa visiwani. Wote ndugu zangu ni mashahidi, mnajua. Leo wananchi wanaotoka Mbwela katika kata ya Mbuchi wanaenda na gari, wanalala Dar es Salaam na wanarudi wanafanya shughuli zao za kimaisha. Mheshimiwa Rais amekuja kutuongezea ajira na kuongeza thamani ya maisha yetu. Sisi hatuna budi, wazazi wangu, na ndio maana katika mikutano yote ninaokuja kuifanya huku na maeneo mengine huwa nasisitiza tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya taifa hili. Kwako mkurugenzi wa REA, mimi nikushukuru, lakini wakurugenzi wa bodi mimi ni washukuru sana. Kwanza kwa kuridhia ombi ambalo lililetwa kwenu na Mheshimiwa Rais akaridhia kuzitoa hizo fedha. Unapozungumzia bilioni 3.8, ndugu zangu, hizi sio fedha za mchezo. Wote ni mashahidi, mnajua. Mheshimiwa diwani hapa amezungumza, alikuwa diwani katika kipindi cha nyuma kilichopita. Jimbo la Kibiti peke yake fedha za miradi ya maendeleo katika kipindi cha miaka 5 ile ya nyuma ilikuwa imepita zilikuwa zizidi hata bilioni 20. Leo tunazungumzia kwenye bilioni 50 na hii ni kazi kubwa sana na haya ni maendeleo makubwa ambayo yamefanywa. Kwangu mimi ninalowaomba wananchi ni mambo yafuatayo. La kwanza, tuchangamkie fursa hizi ili sasa tuweze kufanya wiring katika majumba yetu, na hapo ndipo tutakapokuwa tunamwenzi Mheshimiwa Rais katika kuweza kuboresha maisha yetu. Lakini la pili, tutunze miundombinu yetu, na hili naomba nilisisitize sana. Kuna vijana wenzangu, kuna baba zangu na mama zangu mupo hapa, hili naomba nilisisitize. Wote mnajua fedha ambazo Mheshimiwa Rais anavyozitafuta na kuziingiza katika miradi ya maendeleo. Juzi juzi tu katika siku za nyuma tumeona kuna baadhi ya watu ambao hawana nia njema, hawana uzalendo, wameenda kuharibu miundombinu ya SGR. Sasa kama watu wanafanya hayo huko, sisi tusiyafanye hayo, tuwe walinzi namba moja wa kuweza kulinda miundombinu yetu. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba ile hali ya kuboresha maisha yetu ndio tutakuwa tunaweza kuienzi ipasavyo.
Mimi pia nipongeze jitihada za serikali ya awamu ya sita kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa mbunge, na mimi naongea hapa ni diwani wa kata ya Msala, kata jirani hapa. Nimefurahi kwanza kwa ule utaratibu ambao nyinyi mlipitia kule kwenda kuangalia lile daraja ambalo lilikwamisha, lakini na imani kwamba kama TARURA walijua si kama na nyinyi mnakuja au vipi, nakuta mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo hata mimi nifanya nishindwe kuongea jambo lolote kwa ile furaha. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wenzangu hapa Gechuru kwamba tuwe na amani, tusikilize maelekezo ya viongozi wetu ambao wametuelekeza, tuandae miundombinu yetu katika majumba ya wiring ili sisi tu watu wa kwanza kabisa kuingiziwa umeme katika majumba yetu. Mimi